Katika kudhibiti na kuhakikisha kwamba tunarudisha maadili na kuhakikisha sio tunarudisha sachi, tuna maintain, tunahakikisha maadili ya vijana wetu yako kwenye mstari. Tumewashirikisha wazee wote ndani ya wilaya ya Serengeti, tumewashirikisha kupitia vikao vyao vya Litongo. Kwa hiyo wazee wanakaa na kufanya tathmini ya jamii yao kwenye kijiji chao, mienendo ya vijana, utoro mashuleni, wizi, uhalifu, vyote wazee wanafanya na kushauri mamlaka za serikali. Na pale ambapo tunaona kwamba hali imekuwa tete, tumewapa ruhusa ya kuendelea kufanya kutoza faini za kijamii. Najua kuna watu wengine wanaweza wakawa wataalamu sana wa sheria na mikakati na mbinu, hiyo inawezekana inawasaidia kule walipo, lakini sisi kwa wilaya ya Serengeti imetusaidia sana kufanya utulivu. Hii ni wilaya ambayo tunapokea watalii wengi sana. Tunategemea sasa hivi tunaenda kwenye high season. Kwa siku tunategemea zaidi ya watalii 1,000. Watu wametoka mataifa mbalimbali. Hawategemei kuja kuingia ndani ya wilaya hii kusumbuliwa, kupata usumbufu, kuibiwa, kudokolewa, violence, fujo. Hatutegemei vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mwaka jana tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, tulipokea watalii wengi sana. Kwa siku tulipokea, tulihiti mpaka watalii 1,500 kwa siku. Lakini hakuna mtalii yeyote aliyeondoka ndani ya wilaya hii akilalamika kutokana na mazingira aliyokuta ni salama. Kwa hiyo wazee, ni rai yangu kwa wazee wote wa wilaya Serengeti, kama ambavyo tumekuwa tukifanya toka mwaka jana, tunaendelea vivyo hivyo kuhakikisha kwamba maeneo yetu ni salama. Kuna watu wanakuja na trap na trat zao kwamba oh, sijui mnatupiga faini kubwa, mnafanya nini? Ni mawili tu, either uwe mhalifu upigwe faini au uache uishi kwa raha.
Ambaye ni kata ndani ya halmashauri ya Serengeti inayopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti upande wa kaskazini. Ni kweli kwamba kwenye maeneo yetu sisi tulianzisha masuala ya Litongo pamoja na Saiga kwa ajili ya changamoto mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu, kwa maana kwamba Litongo kwa kushirikiana na watu mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na vyombo vya ulinzi, ili tuweze kubaini sisi kama jamii tubaini ni wapi kunatokea uhalifu mara kwa mara, na ili uhalifu huu tutudhibiti tunafanyaje? Tukaona swala kubwa la kutatua changamoto hii ni kuunda timu hizo zinahizo Litongo, na ndiyo chanzo ambacho kimepunguza kwa asilimia, nasema ni kwa asilimia karibu 99 ya uhalifu uliopo sasa. Uliopo kwa sasa sidhani kama ni ule ambao unaweza ukatokea direct, indirect ambao ni mdogo. Lakini la pili, sisi tulianzisha Saiga. Saiga ni makundilika ambaye yametuwezesha kufanya maendeleo mbalimbali. Kwa mfano, wakati wa uibuaji wa miradi sisi tunatumia Saiga kwa vijiji vyote vya kata yangu ya Mbalibali, sisi tunatumia Saiga, na tunapotumia Saiga tunahamasishana kupitia makundilika hayo ili kuibua miradi mbalimbali kwa ajili ya jamii, mfano shule za misingi, zahanati, kwa maana ya majengo, kuimarisha zile taasisi. Kwa hivyo hayo ndio majukumu makubwa ambayo yanafanywa na vitu nilivyovitaja viwili, Litongo pamoja na makundilika kwa maana ya Saiga.
Asante sana.